Yes, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo, mara nyingi tumekuwa tukisikia wasanii wa Bongo Flava wakijaribu kuwasaidia wasanii wenzao kwa kufungua lebo na lebo zao na sajili wasanii, na wasanii hao wanapewa nguvu kupitia majina makubwa ya wasanii ambao wamewasajili, lakini pia mkwanja ambao wameweza kutengeneza kwa muda mrefu kwenye Bongo Flava. This time Barnaba Boy ana prove kwamba High Table Sounds as in studio yake inapiga hatua kubwa zaidi katika kuthamini brands za wasanii ambao amewasajili. Ameconfirm kwamba amewapangia mjengo tu wa maana sana pande za Masaki, lakini pia amewapa usafiri wao wenyewe. At the same time anahakikisha kwamba muda wote wana pesa mfukoni, as in wanaanza kuishi kistar kabla hata hawajawa mastar. Nazungumza Barnaba.
Msingi wa nyumba kiwanja, kukuwa chini na panga, mume hawezi kuwa danga dada, awe mnene mwembamba mweusi na usu, kimbaubau ana shepu hajui kubusu.
The bad thing or the good thing, people that are believing Barnaba tayari. Watu wanamwamini Barnaba. Muziki wangu upo muda mrefu since way back. Watu wanamsupport Barnaba, watu wanamheshimu Barnaba. Lakini pia beliefs niliyotengeneza kwa watu ni kubwa. Kwa hiyo siogopi. Lakini hii ni system mpya ambayo nimejipanga kwa muda mrefu. Ukiangalia vizuri sijakurupuka. Strategic, mipango, namna ngoma zinavyotoka, cover artworks. Nina watu wako nyuma yangu, siko peke yangu. We keep good the music alive. Kwa kama tunafanya silly, as if you did everything, kama unafanya kwenye uzuri, hakuna kitu kinachokukost kwenye kurudi kwa mazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajalia, tunapambana, senti hizo hizo tunagongana nazo.
Mashubwada wanauliza nani mfadhili wako?
Sina jambo, shikamoo mama. Mimi sina mfadhili. Sina mfadhili, mimi naji support mwenyewe, nafanya muziki wangu mwenyewe. Najiendeleza mwenyewe kazi zangu.
Sawa. Mama,
Mama, na shoot kidogo interview.
mama ulikuwa unasemaje mama?
Check kwenye gari pale, muone Mula pale mama.
Usaidiwe nini mamangu? Sogea, sogea kwanza.
Hela chakula mama.
Bwana, mama una shida ya chakula?
Namjua mwanamuziki huyu.
Mwanamuziki na ndio maana ngoja turunge.
Bila shaka mama, kuna gari nyeupe pale. Nenda pale, kuna kijana anaitwa Mula. Atakucheki pale. Bila shaka. Upate tasa.
Sasa Big Boss kashasema.
Big Boss kasema. Wewe nenda atamaliza pale manager. Ndio.
Mashubwada wanataka kujua nani mfadhili.
Mfadhili wangu ni mimi mwenyewe kwenye sekta yangu ya muziki, najitahidi, napambana. It's not a legacy, naendelea kupambana kwa sababu that's the music. We work out too much. Wazungu wanasema if you work out too much you can get more something special, more blessings that bless you all the time. Kwa hiyo napambana kikweli, Mwenyezi Mungu mwema.
Maana sio kawaida kwa wasanii, juzi tu umewasaini leo wanaishi apartment.
So issue cha msingi ni mipango tu. Kukaa kwenye apartment, kukaa kwenye nyumba so issue. Cha msingi mimi nachojua wana kasi nzuri, wanapata haki yao vizuri. Mwenyezi Mungu anajalia.
Hii ni lebo moja kubwa sana hii.
Ili leo changa, lakini natafuta kwenye kupata nafasi ya kwenda kwa wakubwa. Unajua kizuri mimi nimethubutu kwenye kusupport vijana, na ndoto yangu ni lebo yangu ni changa, ndoto yangu lebo ifike mbali, vijana watimize ndoto zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajalia. Mdogo mdogo tunasonga, vijana wanapambania jasho lao. Nikiwa kama CEO, kama founder, najisikia faraja kuona vijana wangu wanafurahi. Riziki 200 200 tunazopata, alhamdulillah, wana kasi nzuri. Mkoko kidogo kwa sogeza hapa na pale, so issue. So issue.
Na wale ambao waliota mbawa wakakimbia kipindi fulani hivi.
Imekula kwao, imekula kwao, imekula kwao. Unakimbia sasa kuacha mbachao kwa msala upitao, waacha wapitie mbali. So issue. La mwisho nawashukuru timu nzima ya EastAfricaTV na timu nzima ya E-News, lakini pia niwashukuru Watanzania kwa kuendelea kunisupport. Let's keep the good music. Happy birthday Barnaba, tuna celebrate August nzima Barnaba. Ngoma ziko nne, tumeshadondosha mbili, mbili zinakuja. Afu wale majeshi yangu, vijana wangu wanakuja kuvuruga. Sina shida, sina shida. Jeshi ni kubwa, mambo ni bang bang, tumejipanga.
Na wewe unanialika basi Masaki na mimi. Sio kwa kuishi Masaki kule.
Bwana, gari nasubiri kidogo, mlinzi anifungulie hapo.
Zodo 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 wale ni machokodo mmekodoa na wazodo zodo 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 wale ni machokodo.